Kulikoni?
Jamani.
Usna.
Fanyeni muende jamani, mnanichosha, mnachoshwa na
I say.
Toka. Toka.
Jamani, huyu chizi amezidi.
Toka. Toka. Toka.
Mama Salama, hebu mtulize. Mtulize kama anaona kama analeta shida.
Nimtuliza mimi, nikimtuliza bwana namtuliza na mbao, nimtulize.
Hapa
Toka. Masani. Masani.
Masani tena anaitwa.
Haya, tulia. Ah, tulia. Tulia.
Tati, tati, toka, toka, toka.
Chaneli yetu, karibu tena katika mwendelezo wa series na matukio mbalimbali yanaendelea kuchwa katika chaneli yetu. Muda huu tuko hapa kwa Mama Salama bwana. Huyu unayemwona hapo ni Mama Salama akiwa na Husna. Husna yule binti ambaye alikuwa anahusika kwa mambo ya kichawi na baadaye kuja kuomba msaada kwa Mama Salama, lakini sasa hivi mambo yamekuwa ni ya tofauti kidogo. Kama unavyomuona hapo bwana, amefungwa kamba. Ni kwamba ameweza kupata uchizi. Ameweza kupata uchizi. Sasa mambo yamemharibikia, yameenda tofauti na vile ambavyo alitarajia kuweza kuwa. Na Mama Salama amesimama hapa kama kiongozi wa kuweza kumsaidia. Mama Salama, shikamoo.
Marahaba.
Habari yako?
Safi tu.
Nakuona bwana uko na binti hapo. Ameanza lini sasa hiyo hali aliyokuwa nayo sasa hivi?
Bwana, hii hali ni tangia utaniacha uchi.
Wewe.
Tangia jana usiku, yani ni hivi.
Eh.
Hebu mwache kwanza, mwache.
Yaani tangia jana ni eka eka, ni hivi kama vile umebeba mtoto mdogo sasa mara kakufuta atakutoa nyonyo, mara hivi yani basi eka eka.
I say. Husna. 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 Hataki.
Nini bwana utaniacha uchi, hebu niache.
Sasa Mama Salama, shida kubwa imekuwa ni nini kwa huyu binti?
Shida kubwa kiukweli bado tiba hatujaanza kwa sababu hela hamna.
Tati, tati.
Hela hamna. Aha. Sawa sawa. Na sawa, najua kwamba hela hamna, huenda ikawa ndio ambayo imesababisha mpaka aweze kuwa hivyo. Na vipi upande wa pili kule kwa kina Mama Hasani ambao wamesababisha aweze kuwa hivi, wao wameligundua hili kwamba ameshakuwa chizi kabisa?
Usichokijua wale ninavyoona wananifanyia mimi makusudi ili nionekane labda mimi ndo ninamuaffect huyu mtoto.
Ndio. Ndio ndio.
Kwa jinsi wanavyoamua kufanya wao, kwa sababu hii ni ghafla tu jana. Tukiwa bado tupo kwenye issue ya kujitahidi kutafuta hela hapa na pale zipatikane, kwa maana nachukua simu yake najaribu kupigia ndugu zake wa karibu.
Ndio ndio.
Huyu ni binti ambaye alikuja huku mjini kutafuta tu maisha.
Okay, sawa sawa.
Kwa hiyo huku Dar es Salaam hana ndugu, kiufupi tu.
I say sawa. Sasa kinachonishangaza ni kwamba naona kama amefungwa kamba hapa.
Tunamfunga kamba kwa sababu si ndio kama hivi eka eka.
Naona kamba miguuni, naona kamba mikononi.
Yaani miguu inamuuma. Sasa akitaka kuwa anataka kukimbia anapiga makelele kwa sababu miguu bado ina maumivu, alafu anataka akimbie. Unajua ukichaa ukisha kuanza.
Okay, yes.
Kwa hiyo maana tumemfunga ili asiwe na nani, kwa sababu inamuumiza hata yeye mwenyewe.
Okay, sawa. Alianza lini sasa kufungwa hizi kamba na hali hiyo aliyokuwa nayo hapo? Imeanza lini? Jana muda gani?
Jana usiku wa saa 2 nikatafuta tu wa baba, wakaja wakanisaidia tukamfunga.
Okay, sawa. Wakati anaanza ilikuwa kuwaje?
Tumekaa tu ndani tukiwa tu tunajua tujue tunafanyaje.
Toka.
Mara ghafla tu nikasikia kapiga kelele moja hiyo. Alikuwa amekaa kwenye kochi akakaa chini. Baada ya hapo ndo akachange mazima. Mara akachukua hichi katupa, akachukua sufuria katupa, kwa mwenzangu hapa mimi nina watoto wadogo, mwisho wa picha atanipasulia watoto.
Ai.
Ndio ikabidi nitafute watu waje wamfunge kamba, ndio hata kidogo usiku akalala.
Okay, kuna uharibifu wowote ambao ameufanya?
Uharibifu kafanya ndio huko ni mafuta ya amemwagwa. Yaani eka eka.
Sawa sawa. Pole sana kwa hili ambalo linaendelea kutokea.
Toka.
Naona kama anataka kunirushia hilo kiatu lake hilo. Sawa sawa Mama Salama. Na vipi, umepata kuwasiliana na mtaalamu wako ambaye anaweza karekebisha hali hii japokuwa huna hela lakini hata kumjulisha?
Nimewasiliana naye
Yeye anasemaje?
kwa sababu hata jana nilifanya mawasiliano na mama yake mdogo na dada yake. Mama yake nilivyoongea na mama yake mdogo, mama yake anasema mama yake kidogo ni mtu umri umeenda, afu yeye mwenyewe anaumwa umwa.
Ndio.
Kwa hiyo nikawa nafanya mawasiliano na mama yake mdogo na dada yake. Wakaahidi leo watatuma Hela.
Mamake huko mkoani inamaanisha.
Wamesema kuna mazao anauza leo. Kwa hiyo watatuma hela jioni.
Kwa hapa da hajawa na ndugu kabisa.
Hapa da alikuja naona alifikia tu kwa marafiki zake. Si unajua mabinti wakishakuwa mjini wanaitana. Alifikia kwa marafiki zake, kwa akampanga chumba chake.
Na hao
Kiufupi ana maisha yake.
marafiki zake hawajamsupport kwa chochote yani.
Hamna kwa chochote.
I say. Poleni sana kwa haya ambayo yanaendelea kutokea.
Asante. Yaani ni hivi nakwambia ni eka eka. Ukifika kwa labda umfungie kwenye chumba ndio utakaa kwa amani. Lakini hivi hivi ni hivi mara umewekewa mauchafu basi eka eka tu. Unaweza nimeulamba leo yani.
Okay, sawa. Na mama Salama vipi? Wewe unajisikiaje? Maana si mwanao lakini hali hii inatokea vipi? Hamna hali fulani labda?
Kiufupi kama mzazi lazima uumie na ndio maana nampambania. Ehe. Kwa kuumia lazima niumie kwa sababu ni mtoto na tukio alikuwa anamconvince, na maana ni tukio la kumlazimisha. Hata wazazi wake wanasema wao kwao mambo yao hayo hawana. Tena wameshangaa kweli. Wazazi wake wanashangaa sana. Kwa sababu mbona sisi kwetu hamna mambo hayo. Ina maana ni huku huku mjini ni wamemuona labda bwana mchawi sio anakuaje. Yaani mchawi sio anakuangaliaje, anataka ukafanye naye kazi. Ndio hivyo sasa hivi wanavyomtumia, ina maana wao wamemtumia kwa kumforce.
Okay, na hamna ndugu yake ambaye amepanga kuweza kuja mara baada ya kumpa taarifa?
Walisema kwanza wanaomba niwasaidie, watatuma tu kwanza hela, alafu dada yake atapangiwa aje. Atatumwa dada yake aje. Ikiwezekana kama hali haitobadilika, dada yake atakuja kumchukua aende naye. Ila wameniomba kwanza nimsaidie. Kwa hiyo watanitumia hela nimsaidie kwanza.
Aha. Sawa sawa. Kwa hiyo mara baada ya kumsaidia ndipo atakapokuja huyo ndugu yao kwa ajili ya kuweza kumchukua.
Yaani nimsaidie kama inawezekana kupona haya.
Am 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 am
Ikishindia kama atapona basi apandishwe gari aende nyumbani. Na kama hajapona pia dada yake atakuja kumchukua.
Usna. Usna.
am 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 am.
Usna. Usna. Usna.
Tati
Usna.
tati toka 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 toka.
Alishakuwa ngumu hapa.
Ni hivyo jamani.
I say. Ndugu mpenzi mfuatiliaji, ni kwamba huyu unamuona hapa ni dada ambaye ameweza kulogwa na kubadilika kuwa katika hali hii, na sasa hivi mambo yamekuwa ni tofauti, na huyu aliyoko mbele ni mama tu ambaye amejitolea kwa ajili ya kuweza kumsaidia. Sasa mama Salama, bwana, hata tukiongea sana hatuwezi kufika mwisho.
Ndio.
Lengo tukuache ili uendelee kumhudumia huyu mgonjwa wetu hapa. Labda ni nini cha ziada ambacho unatamani kukizungumza ndugu yao kule waweze kukisikia na namna ambavyo umejitolea kuweza kufanya msaada kwa binti huyu?
Kiukweli ni namsaidia tu kama mwanangu, na jinsi mama yake mdogo alivyonielezea nimemuelewa kama mzazi. Wao tu wajitahidi leo watume hiyo hela ili aanze tiba apate nafuu, kama ikiwezekana aende kwanza nyumbani akapumzike kidogo, alafu na mama ajue anamsaidiaje mwanae.
Okay, na kwani usimpeleke hospitali
Sio ya hospitali hii.
japo kwa huduma ya kwanza tu?
Yaani hapa usichokijua akienda kuchomwa sindano tu ile ya kusema eti watulize uchizi. Hapa umemharibu.
I say, mambo yamekuwa ni magumu.
Yaani ni eka eka.
Hey, Usna. Usna.
Hebu niache bwana.
Usna, pipi. Pipi. Pipi.
Tati tati tati.
Pipi. Okay. Mama Salama, naomba nikuache kwanza ili tumweke vizuri huyu, pengine atapata hata huduma ya kwanza hapa.
Naya. Haya sawa.
Haya, asante.